Bwana, karibu sana mtazamaji wa G&T Online TV. Ni Jumamosi ambayo sisi tumeingia mtaani, tumekutana na Ibrahim Masudi Maestro ambaye yuko sehemu zake anafanya mazoezi, anaweka mwili sawa, lakini sisi tumemfuata hapa tupate kuzungumza machache kuhusiana na soka, hasa zaidi hususan mwendelezo wa ligi kuu ya Tanzania, lakini kule kimataifa ambako Simba na Yanga wanashiriki. Atafunguka hapa tathmini yake, anavyoona vipi hivi vilabu vya Simba na Yanga ambao wapo kwa hatua moja mguu mbele wa kufuzu hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika. Ibrahim Masudi yuko hapa, atafunguka mengi. Kaka, mambo vipi?
Salama kabisa.
Salama.
Safi.
Hongera kwa kuweka mwili sawa.
Asante. Kawaida life.
Sawa.
That's life.
Okay, kubwa zaidi nataka tuwatazame hizi timu mbili Simba na Yanga ambao wako mwendo wao kwenye ligi lakini pia kimataifa, tukianza na Simba ambayo anapigiwa kelele sana kuanzia ile sare ambayo alipata Zambia, lakini kwenye ligi namna ambavyo anacheza watu wengi wanaamini hayuko kwenye rhythm ile ambayo watu wengi wanahitaji. Ibrahim Masudi, unavyoiona Simba kwa vile ambavyo unaifahamu, ni kweli haya malalamiko ya watu kwamba Simba haiko vizuri, haiko vizuri, wako sahihi?
No, unajua unapo set standards inakutengenezea mazingira ya wewe kwa watu kuona huko katika eneo gani. So Simba wali set standard yao na walikuwa kwenye kiwango ambacho kilikuwa ni bora sana. Nadhani unakumbuka miaka 4 iliyopita, ukiacha msimu ulioisha, lakini walikuwa kwenye ni timu ambayo ilikuwa na uwezo mkubwa sana wa kuweza kukaa na mpira, kufanya possession ya hali ya juu sana. Sasa ni standards ambazo walikuwa wameseti wenyewe ambazo ziko kwa mashabiki wao wanaopiga kelele wanafahamu jinsi ambavyo timu yao jinsi huwa hivyo. Lakini sasa wakati mwingine unajua zama zinakwenda na kupita, na ukiangalia hata kwenye statistics ama numbers ambazo zipo bado sioni kama wanafanya vibaya sana, kwa sababu ndio timu ambayo inaonekana inapiga pasi nyingi sana. Bado ni timu ambayo pamoja na kwamba unaonekana wanahisi watu labda haichezi katika mvuto ule ambao ulipita, lakini bado inapata matokeo mazuri. Bado mwalimu aliokuwepo toka aje hajapata kupoteza mchezo. Kwa hiyo ni kwamba kuna standard fulani ambayo walikuwa wameseti wao. Wanasema kulikuwa kuna swags fulani ambazo zilikuwepo kwenye kipindi hicho ambacho wanakipigia kelele, lakini pasipo kutambua kwamba there's a days ambazo ni lazima zinakuwa zinabadilika, sio siku zote utakuwa katika kiwango kile kile, but leo unapata matokeo, inaweka dhana kwamba tunapata matokeo lakini hatufanyi vizuri, hatuchezi vizuri, hatuvutii sana. Lakini sometimes unahitaji kupata matokeo pasipo kufanya kucheza vizuri, kwa ni ku show off zile umeonyesha sijui nini. Hapana, matokeo unapata, kwa sababu pia ni lazima urespect hao unaokutana nao. Wakati mwingine zile swags ambazo uko nazo watu wanaweza kudhibiti, unaelewa? Ulikuwa unaweza kupiga pasi 10, 15, 20, sasa hivi watu wanafika kwenye miguu, wanafika kwenye miili mara nyingi. So nadhani wakati mwingine unapaswa pia ku calm down na kuona kwamba kuna nyakati zinakwenda na kupita na zinarudi, zingine zinapotea, zingine hazirudi tena. Lakini pia timu inabadilika. Wachezaji walikuwepo kwenye kipindi cha misimu minne iliyopita tofauti na misimu hii miwili. Nadhani unaweza kuona hata wewe mwenyewe unaona tofauti yake hiyo, kwamba walikuwepo kina fulani, kina fulani na kina fulani, hawapo, wote wameshaondoka. So na hii timu pia inaweza ikakaa pia kuna kipindi fulani ikakaa ikachukua muda pia ikapata rhythm ile ile ambayo wameshazoea kuiona. Unajua is a nature team kucheza katika misingi ile ambayo wamezoea. Kuye Simba wana swags, pasi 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 pasi. Young Africans wana speed hivyo. Kwa hiyo tofauti yake iko hapo tu.
Kuna watu ambao wanaenda mbali zaidi wakisema mwalimu Robertinho ni kama hatoshi, amepewa muda mrefu lakini bado timu haionekani na chemistry, haionekani inacheza sexy football. Ni hivyo. Ibrahim Masudi, katika hilo mtazamo wako ukoje?
No, forget about sex football. Sexy football ni mazungumzo ya watu, kila mmoja anaweza kuzungumza. Mimi ndio maana nimekwambia sometimes you need to win lakini usicheze vizuri. Una win lakini hauchezi, yani ile soka sio la kuvutia, unacheza kwa mbinu. Unajua mpira wa kiufundi na mbinu ni vitu viwili tofauti. So ukicheza kimbinu zaidi unaweza usimvutie mtu mwingine yeyote. And sometimes you need to play kwa mbinu zaidi ili usiweze kumvutia mtu mwingine, lakini umepata unachokihitaji, right? Sasa moja kati ya vitu vizuri sana ambavyo wapinzani wao walifanya msimu mmoja miwili iliyopita ni kumkeep mwalimu Nabi kwa muda mrefu. Kwa hiyo akaweza kutengeneza chemistry nzuri zaidi ya timu. So to say kwamba mwalimu unajua toshi atoke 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 atoke, sawa, anamtoaje? Mwalimu ana namba ambazo bado ziko sawa. Ana mechi zote alizocheza hajapoteza mchezo hata mmoja. Kwa hiyo namba bado zinambeba. So wanaosema na maana wanajaribu waangalie mpira kwa jicho la tatu uone kama wataweza kuangalia kwa jicho la tatu. Namba hazimuongopei.
Kuna mijadala ambayo ipo pia kuhusiana na Shomari Kapombe na Mohamed Hussein. Ilianzia pale alivyoachwa kwenye timu ya taifa wa kuitwa wakati ambao tunaenda kucheza na Algeria, lakini walivyoenda Zambia Kapombe alisumbuka sana ule upande wao. Kuna watu ambao wanasema kwamba Kapombe sasa hivi amechoka, Shabalala wametumika sana. Ibrahim Masudi, umeishi kwenye mpira muda mrefu, ukiachana na kina Shomari Kapombe, wengi sisi tumeshuhudia mpira, lakini watu ambao tumeona kwenye ubora ni kina Shomari Kapombe. Wewe kwa historia yako, kwa watu wanavyofahamu, ni kweli Kapombe na Shabalala wamechoka kwamba hawatoshi tena?
Na hakuna mwanadamu asichoka. Hakuna mwanadamu aliochoka, but respect achievement za mtu, respect kitu mchezaji ameitumikia taifa lake na klabu yake. Hivyo ni tunapaswa ku respect. Ni lazima tuheshimu utumishi wao hawa watu wawili kwenye national team na kwenye level ya club. Ni lazima tukubaliane. Halafu tukubaliane pia hawa ni wanadamu. Unajua mtu anayezungumza kuchoka, kuchoka hamna mtu asichoka. Anayezungumza kuchoka, anayesema fulani kachoka, hata yeye mwenyewe anachoka. Anaweza kalala kama akachoka. Sasa jivi itakuwa wale ambao wanacheza. Wewe mshabiki unakuja pale unaona watu wanakimbia unasema ah, wamechoka. And how can you say watu wamechoka? Of course kuchoka kwa mwanadamu lazima kuchoka iko, lakini bado haiondoi umahiri wao katika utumishi kwenye hizo timu zote mbili. Na issue ya national team on and off, kweni kuwepo na kutokuwepo ni is a minor issue. Unajua mchezaji leo anakuwepo national team, kesho anakuwa hayuko national team, because national team sio ya wachezaji wanaotoka sehemu fulani peke yake. So watu wafahamu pia national team sio ya Shomari Kapombe na Shabalala. Kwa hiyo mijadala itakuja kwamba kwa nini Shomari hakuitwa, of course wanaweza wasio hawajaitwa kwa muda husika. Mwalimu iko na plan ya kucheza mechi fulani, atachukua wachezaji kulingana na mechi ambayo anakwenda kucheza. That's all. Mwalimu ana plan ya matumizi ya Shomari Kapombe na Shabalala kwenye mechi inayofuata, atawatumia Shomari Kapombe na Shabalala. No doubt. It's a matter of kuelewa tu kwamba mwalimu muda huu sasa hivi anahitaji hapa. Na hata mwalimu pia wa national team anaweza kuangalia pia, akakaa muda mwingi akaangalia wachezaji hawa ambao, kwa sababu mwalimu ni mgeni kwenye national team, japo ndo anaanza kupata wenyeji. Hakuna mwalimu anayekuja kwenye national team asijue historia ya wachezaji wengi ambao wameitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa. Asijue wachezaji ambao wamecheza national team kwa kipindi cha miaka 5, 6, 7 mpaka 10 ya nyuma. So mwalimu Amrouche anafahamu utumishi wa hawa wachezaji kwenye kikosi cha timu ya taifa, wametumika muda gani, wametumika muda gani kwenye level ya klabu yao, wanafanya nini mpaka hivi sasa. Kucheza, kukutana na winga kama yule Joshua Mutale kwenye kitu alichokifanya. Alikuwa na siku nzuri Joshua Mutale. Alikuwa na siku nzuri. Can you rate Joshua Mutale kama ndo winga hatari kwa siku ile ukasema leo naenda kumchukua na kumsajili? Haiwezekani. Mechi ile moja. You want to see player, unajua kwenye mechi 5, 6, 7 unamwangalia unasema huyu mchezaji season nzima unasema huyu ni mchezaji. Sasa kwa ukuta mtu kaamka vizuri, hata mimi leo kuna siku nikiamka vizuri nitakuwa napita tu. Yaani naweza nikampita defender yote, nimeamka vizuri, naweza kukimbia, naweza kufanya vitu vingi, vingi vya mpira. Siku nimeamka vizuri, mwili umekubali, nitafanya tu vizuri. So hata huyu Joshua Mutale inawezekana alikuwa na siku nzuri tu, kwamba aliamka vizuri akakutana na Shomari, kwa basi naye alikuwa amejiandaa, na Power Dynamos walikuwa wanajua kabisa, wanajua tukipita hapa ina maana hatua inayofuata ingia kwenye group stage. Hii kitu haijafanyika miaka chungu mzima kwenye klabu yetu ya Power Dynamos. So walijitolea kwa hali na mali kwa sababu ya kuweza kuisogeza timu yao walipofika. And that's why uliona commitment ya wachezaji wa Power Dynamos. Uliona Power Dynamos iliyocheza na Simba Day kwenye mechi ya maonyesho. It was different than Power Dynamos iliyocheza katika mashindano, kwenye mechi ya kimashindano dhidi ya Simba. Umeweza kuona vitu tofauti. Hapa Simba walifanya kila kitu walichokiweza. Lakini do you think pamoja na ile sare ya mabao 2-2, wale Power Dynamos muda mwingi Simba sio control sana mchezo. Sasa ukijiuliza maswali, nani anapiga kelele? Ukipiga kelele kwamba si huyu alikuwa vipi, hiyo inatokea kwenye baadhi ya siku. Alafu tukubali, ukisema huyu kwani ni Shomari anatakiwa kuwa na kiwango bora tu muda wote, yule Joshua Mutale hakutakiwa kuwa na kiwango. Do you understand? So ni lazima tuheshimu pande zote mbili. Heshimu, kuna mtu siku kaamka vizuri, kafanya uwezo wake, imekwisha. Lakini sio kwamba huyu leo kafanya makosa. Mwanadamu kazi yake ni kufanya makosa. Hata huyu ambaye hachezi kila siku anafanya makosa. So angalia watu wengi wanaopiga kelele, wanaozungumza, huyu si anazungumza nini, huyu anazungumza. Unaozungumza, sisi kazi yetu ni kuwazungumza hawa wachezaji siku zote, lakini hatuangalii side ya pili. Tuwazungumze wakati mwingine kwa mazuri na tuwazungumze kujua wakati mwingine kama wanadamu pia na wao wanakosea. Do you understand?
Kwa hiyo kwenye mazingira ya kawaida mimi I can't see, siwezi, yani kwanza siwezi kuingia katika mjadala kusema kwamba unajua sijui Shomari na Shabalala wamechoka. Kwani wanadamu wachoka? Wanadamu wanachoka. Hata huyo ambaye chezi ambaye sio Shabalala sio Kapombe anachoka. Hata mimi na umri wangu hapo kuna kipindi nikikaa na sasa kuna sehemu nachoka. You understand? So kwenye mazingira hayo halisi mimi kuingia kwenye mjadala huo kusema kwamba eti unajua wamechoka sana, mimi siingiwi.